Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Wapumziki. Wakati muda unapumzika mimi nafanya kazi. Ndio kitu ambacho kinasaidia na kuwa na mafanikio. Mimi mwakani kama sio mwaka huu lazima ninunue ndege yangu na wahakikishia. Nimewambia management mwaka huu birthday yangu lazima ninunue Rolls Royce. Unajua gari Rolls Royce? Thamani yake si chini ya milioni 600, lazima niwe nayo mwaka.
Naam, hakika hii ni habari njema kwa watu wote ambao wanapenda kuona binadamu wenzao wanafanikiwa. Hata mimi pia nimefarijika, cause mimi pia ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kuona mafanikio ya watu wengine. Mtu ambaye anapambana, anafanya kazi kwa bidii, mtu ambaye anamwomba Mungu kila kukicha, mtu ambaye anawasaidia watu, mtu ambaye sio mbinafsi. Mimi kwangu akifanikiwa, kiukweli hata roho yangu inasuhuzika kabisa. Nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, ametangaza rasmi as you see kununua ndege yake, kama sio mwaka huu, I mean 2019, basi mwakani 2020 autegemee kuona ana ndege yake. Ni jambo kubwa kwa kweli, na nadhani atakuwa msanii wa kwanza kutoka hapa Afrika Mashariki kumiliki private jet yake yeye mwenyewe. Hongera sana Diamond Platnumz kwa hatua hiyo kubwa ambayo utakuwa umepiga, cause bado hujaipiga bana. Tukianza kusifia sana sasa hivi unaweza usinunue. Lakini mbali na hiyo private jet ambayo ameahidi kununua mwaka huu, I mean 2019 up to mwakani 2020, pia ameahidi kwamba kwenye birthday yake atanunua gari la kifahari ambalo lilikuwa ni gari la ndoto yake. Nazungumzia gari moja inaitwa Rolls Royce. Bana, ni gari la ndoto ya Diamond Platnumz.
Wakati mwenzako shule hapa labda wamefunga wanatakiwa kwenda kupumzika, labda ukaamua kutumia ule muda kujisomea tena, unaongeza material kwenye kichwa na kumzidi yule. Ndio kitu sisi tunafanya kwenye muziki. Yaani wakati watu ukisoma kama wanafuatilia kwenye mitandao wanasema huyu Diamond achoki, yaani kila siku yeye anafanya kazi kwa pumziki. Wakati muda unapumzika mimi nafanya kazi. Ndio kitu ambacho kinasaidia na kuwa na mafanikio. Mimi mwakani kama sio mwaka huu lazima ninunue ndege yangu na wahakikishia. Nimewambia management mwaka huu birthday yangu lazima ninunue Rolls Royce. Unajua gari Rolls Royce? Thamani yake si chini ya milioni 600, lazima niwe nayo mwaka. Kwa sababu nafanya kazi sana. Sasa nafanya kazi ili iweje? Ina maana nilijua afya yangu, nikaipanga na nimepanga strategy zangu za kazi kama lazima nifanikiwe. Lazima nihakikishe kwamba nayafanya familia yangu inakuwa proud. Sasa hivi mamangu akitembea, at least naye anafarijika kama alizaa mtoto. Kwani unataka kumwangusha mamako? Sio unataka mamako awe proud? Ukifanya vitu vya kijinga huwezi kuwa proud, usiwadanganye. Mama yako atabezwa mtaani, itaonekana ah, ndo mama yake yule. Si ndo yule mama yake fulani. Lakini ukiamua kuwekeza akili yako kwenye shughuli yako unayoifanya, ukafanya kazi ukawa mbunifu, utafanya mama yako atakuwa proud tena babako. Vishawishi vya nafsi, shetani ana nguvu sana kwenye kushawishi ujinga sana. Na katika age tuliokuwepo hii hapa sasa, age mliokuwa nao nyinyi kama hii ndio mbaya sana. Ni umri ambao unatakiwa either upange maisha yako au ubomoe. Yaani hapo ni kama foundation. Huwezi kutengeneza msingi wa nyumba chini afu baadaye ukataka kutengeneza gorofa, haitowezekana. Itakuwa too late. Na una muda ndio wa kupanga, una strategies, una maneuver. Nakumbuka kakaangu Ricardo Momo nilimwambia, bro, mimi nikifikisha miaka 20 lazima niwe na gari. Nimwambia mimi kakaangu. Nilipofika miaka 20 mimi nikawa na gari kweli. Nilikuwa niamua kuwekeza akili yangu katika hapo, lakini akili bila afya haiwezi kufanikiwa. Tuna marafiki wengi wana vishawishi vya ovyo sana. Mimi uongozi wangu unanijua. Hauwezi kuniona kwenye party kama sijalipwa. Nakuja kufanya nini? Nizunguke tu kwenye maklabu kwa sababu gani? Mimi sionekani. Niko ndani, nikitoka nishachukua hela ya mtu. Na pale nazuga zuga wewe. Nimechukua hela naondoka zangu nyumbani na watu wanafanya starehe zao. Watajua wenyewe na starehe zao, kwani mimi nimeweka target katika maisha yangu, nataka nifanye kitu gani? Kwa vijana wenzangu, tuweni makini sana, umri utashawishiwa. Hapo kuna wanawake na wanaume. Tuweni makini sana jamani, wanaume sisi ni waongo sana, tusikubali kuwaongopea watu. Hebu mwambie mwenzako sidanganyiki. Mgeukie kama kuna mwanaume hapo, mwambie sidanganyiki.
Si ndio jamani? Na sio kwa ubaya.
Kama ulivyomsikia, hilo gari sio mchezo, lina thamani zaidi ya milioni 600 za Kitanzania, sio milioni 600, zaidi ya milioni 600, sio mchezo. So tarehe 2 mwezi Oktoba atakuwa nalo mikononi na atakuwa na drive hilo gari. Right now ana drive ile BMW yake X6, pia ana ile Prado. So ataongeza gari ya tatu, naizungumzia Rolls Royce. Bana, sio mchezo. So jamaa na hela, na hela yake inatokana na kujituma kwake, kumomba Mungu, kuwasaidia wengine. As you know, amewasaidia watu wengi sana ukiachana na wale wasanii wake. Anamzungumzia mtu kama Queen Darleen, maybe Rayvanny, Vanny Boy, Harmonize pia. Asingekuwa Diamond Platnumz sijui angekuwa wapi sasa hivi. Rayvanny asingekuwa Diamond Platnumz, I don't know angekuwa wapi. Pia mtu kama Lava Lava asingekuwa Diamond Platnumz. Mtu kama Mbosso pia amesaidiwa na nguli huyo ya muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. So ukisaidia wenzako, kumbe huenda Mwenyezi Mungu anafungua milango ya baraka kwako. Tunatende sio? Ukikutana na mtu hana uwezo, then una uwezo wa kumsaidia, amsaidie, then Mungu atakulipa. Usidhani kwamba unapomsaidia mtu basi hela yako unaitupa. No, ukimsaidia mtu Mwenyezi Mungu anakulipa, anakulipa kwa kile ambacho umekifanya. Pia kufanya kazi kwa bidii. As you see Diamond Platnumz, kuna baadhi ya watu wanajiuliza sana, ujamaa huwa anapata wapi muda wa kupumzika? Cause akifanya show leo, mara kesho ana show, kesho kutwa ana show, kesho kutwa yake anachia ngoma, kesho kutwa yake show, so yuko busy all the time. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza ujamaa muda wa kupumzika anautoa wapi? So anafanya kazi sana, anastahili kwa kweli kupata mafanikio kama haya. Rolls Royce itakuwa mikononi mwake Oktoba 2. Pia tegemee kununua ndege mwaka huu, isipokuwa mwaka huu basi 2020 atakuwa na private jet yake yeye mwenyewe. Ni jambo kubwa kwa kweli. Hongereni sana mashabiki wote ambao mnamsupport nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, cause bila nyie hakuna Diamond. Pia nipende kukuombea wewe hapo ambaye unanisikiliza muda huu, Mwenyezi Mungu akakufungulie milango ya baraka uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, cause bila wewe pia hakuna Middle Simba. So nipende kuchukua nafasi hii, kama wewe ni mwanafunzi, Mwenyezi Mungu akapate kusaidia uweze kufaulu mitihani yako yote, akakupe kile kichwa ambacho kifundisho kidogo tu basi kinanasa. Pia kama unafanya kazi, Mwenyezi Mungu akakufungulie milango ya baraka kwenye kazi yako ikawe ya mafanikio. Kama umeajiliwa basi uweze kupiga hatua siku baada ya siku. Kama umejiajiri pia, Mwenyezi Mungu akapate kusaidia kazi yako izidi kukua siku baada ya siku. Pia kama bado hujapata ajira, Mwenyezi Mungu akapate kusaidia uweze kupata ajira nzuri kabisa uliokuwa unaiomba au zaidi ya hapo. Unajua kwa nini nawapenda kiasi hiki? Ni kwa sababu mnanisupport sana kijana wenu. Mimi pia mkapate kuniombea jamani, msiniache hivi hivi, japo I know kuna baadhi ya watu maybe wana disappoint kuombewa hapa na pale, lakini ni kazi hiyo, so msinichukie. Najua mnanipenda kupita maelezo. I know mnanipenda sana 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 tena sana, so wote tuombeane. Mimi kiukweli nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu akubariki ukapate kufanikiwa kwenye maisha yako. Wewe hapo ambaye right now unanisikiliza, hongera sana Diamond Platnumz. Takuacha hapo usikilize maneno mawili matatu hivi ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, ambayo kiukweli yatakujenga na yatakufanya utoke hatua moja uende hatua nyingine. Langu jina OBN the MIC, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa sio ze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Wakati mwenzako shule hapa labda wamefunga, wanatakiwa kwenda kupumzika, labda ukaamua kutumia ule muda kujisomea tena, unaongeza material kwenye kichwa na kumzidi yule. Ndio kitu sisi tunafanya kwenye muziki. Yaani wakati watu ukisoma kama wanafuatilia kwenye mitandao wanasema huyu Diamond achoki, yaani kila siku yeye anafanya kazi tu apumziki. Wakati muda unapumzika mimi nafanya kazi. Ndio kitu ambacho kinasaidia na kuwa na mafanikio. Mimi mwakani kama sio mwaka huu lazima ninunue ndege yangu na wahakikishia. Nimemwambia management mwaka huu birthday yangu lazima ninunue Rolls Royce. Unajua gari la Rolls Royce? Thamani yake si chini ya milioni 600. Lazima niwe nayo mwaka. Kwa sababu nafanya kazi sana. Sasa nafanya kazi ili iweje? Ina maana nilijua afya yangu, nikaipanga na nimepanga strategy zangu za kazi kama lazima nifanikiwe. Lazima nihakikishe kwamba nayafanya familia yangu inakuwa proud. Sasa hivi mamangu akitembea, at least naye anafarijika kama alizaa mtoto. Kwani unataka kumwangusha mamako? Sio unataka mamako awe proud? Ukifanya vitu vya kijinga huwezi kuwa proud, usiwadanganye. Mama yako atabezwa mtaani, itaonekana ah, ndo mama yake yule. Si ndo yule mama yake fulani. Lakini ukiamua kuwekeza, Akili yako kwenye shughuli yako unayoifanya, ukafanya kazi ukawa mbunifu, utafanya mama yako atakuwa proud tena babako. Vishawishi vya nafsi, shetani ana nguvu sana kwenye kushawishi ujinga sana. Na katika age tuliokuwepo hii hapa sasa, age mliokuwa nao nyinyi kama hii ndio mbaya sana. Ni umri ambao unatakiwa either upange maisha yako au ubomoe. Yaani hapo ni kama foundation. Huwezi kutengeneza msingi wa nyumba chini afu baadaye ukataka kutengeneza gorofa, haitawezekana. Itakuwa too late. Na una muda ndio wa kupanga, una strategies, una maneuver. Nakumbuka kakaangu Ricardo Momo nilimwambia, bro, mimi nikifikisha miaka 20 lazima niwe na gari. Nilimwambia mimi kakaangu. Nilipofika miaka 20 mimi nikawa na gari tu. Nilikuwa niamua kuwekeza akili yangu katika hapo, lakini akili bila afya haiwezi kufanikiwa. Tuna marafiki wengi wana vishawishi vya ovyo sana. Mimi uongozi wangu unanijua, hauwezi kuniona kwenye party kama sijalipwa. Nakuja kufanya nini? Nizunguke tu kwenye maklabu kwa sababu gani? Mimi sionekani. Niko ndani, nikitoka nishachukua hela ya mtu. Na pale nazuga zuga. Nimechukua hela naondoka zangu nyumbani, na watu wanafanya starehe zao. Watajua wenyewe na starehe zao, kwani mimi nimeweka target katika maisha yangu, nataka nifanye kitu gani? Kwa hiyo vijana wenzangu, tuweni makini sana, umri utashawishiwa. Hapo kuna wanawake na wanaume. Tuweni makini sana jamani, wanaume sisi ni waongo sana, tusikubali kuwaongopea watu. Hebu mwambie mwenzako sidanganyiki. Mgeukie hapo na mwanaume hapo, mwambie sidanganyiki. Si ndio jamani? Na sio kwa ubaya, sisi wanaume tumeumbiwa kumfata mwanamke. Kwa sasa hivi watu wanataka kubadilisha badilisha dunia kuonekana mwanamke amtongoza mwanaume, sio kweli. Kiwa halali sisi ndio tutakiwa tuwafuate. Kwa hiyo wakati mwingine pia sio kosa letu, sisi tumeomba tuwafuate. Na mimi ninapokufuata kama ni mwanamke mzuri, nitahakikisha nakupata, ndio ninapokudanganya hapo. Itabidi kudanganya, nitakubali nikose. Kama mtu anakupenda kweli atakubali akukose, ndio atadanganya. Sasa nyinyi lazima muwe makini, wanawake ndio watu wa kwanza mnakataa. Mwambie usiniharibie mipango yangu, mwambie mwenzako usiniharibie mipango yangu. Si ndio? Najua, naamini kabisa inawezekana. Inawezekana. Kuna wengine humu washaanza ile michezo, tusiongee uongo. Uongo kweli? Basi naomba kitu kimoja, jitahidi.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.